Feisal Salum alimaarufu Feitoto amezaliwa tarehe 11 Januari mwaka 1998 huko visiwani Zanzibar. Alianza maisha yake ya soka kwenye timu ya mtaani kwao inayoitwa Aston Villa, kisha akaenda kwenye timu ya seminari inayoitwa Chris. Alilelewa hapo kisoka. Inaeleza kuwa wazazi wake hawakupenda sana yeye acheze mpira, walipenda asome zaidi na achane na soka, lakini baada ya kusajiliwa na timu ya JKU wazazi wake walishtuka sana na kuona kijana wao ni mchezaji bora hadi amesajiliwa katika timu kubwa ya Zanzibar. Hapo ndipo wazazi wake walianza kumpa sapoti kubwa katika safari yake ya soka. Feisal alisajiliwa JKU mwaka 2016, alihudumu hadi 2018 ambapo alikuwa akicheza kama mshambuliaji namba 10. Wakati huo Feisal alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini hatari yake alikuwa ni mtu ambaye asiyekuwa na huruma na goli wala kipa kwa mashuti makali misiri ya radi. Julai 12, 2018 Feisal alitangazwa kusajiliwa na Singida United na akaonekana amesaini mkataba na kupewa jezi kabisa, lakini saa chache baadaye alitangazwa kuwa amesajiliwa na timu ya Yanga. Jambo hilo lilibua mijadala mingi tena mingi zaidi na zaidi, na inasemekana kuwa mchongo huo ulichezwa na aliyekuwa mfadhili wa Singida United na shabiki mkubwa wa Yanga, yani Mwigulu Nchemba, ambaye ndiye aliyempeleka Yanga na kumwahidi kuwa atamlipa mshahara na stahili zake zote. Akiwa Yanga, Feisal alianza kupewa majukumu ya kiungo namba 6 kisha kiungo namba 8. Feisal aliaminiwa zaidi na aliyekuwa kocha wa Yanga Papa Mwinyi Zahera na kocha wa timu ya taifa ya kipindi hicho Emmanuel Amunike. Feisal alicheza nafasi tatu tofauti tofauti na kuonesha kiwango bora bila kuchuja hata msimu mmoja, na kila siku amekuwa akiongeza ubora wake tofauti tofauti, na ilikuwa tofauti na mwanzo, kiasi cha washambuzi na wadau wa soka kumtaka sasa akacheze nje ya nchi hata Ulaya kutokana na kiwango chake kuwa bora kila kukicha. Naam, huyo ndio Feisal Salum Toto. Amecheza mechi zaidi ya 130 akiwa na wananchi. Si rahisi sana kwa umri wake kucheza mechi kama hizo, na ukilinganisha na umri wake Feisal amekuwa mahili na amekuwa moto, lakini umri wake umekuwa ni mdogo kuliko vile ambavyo amevifanya. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Kanoni the Great. Mimi ni Petro Kanoni. Still watch it.